Nimeangalia haki ya nani? Ni mimi nimeangalia watu vile wamekaa huko kwa mitaro. Naona tu mtu ako hapo tu. Leo ni Sunday, hana hofu. Na ameshika mtoto hata ni kama hata macho hajanawa. Sunday mtu anawezaje kukaa kwa nyumba Sunday na amekaa hapo, yeye sio mgonjwa? Unawezaje kukaa hapo hapo kwa barabara saa kama hii watu wakiwa church? Mimi kwa sababu haukumtegemea mfalme, kwa sababu kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako. Kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mikononi mwako, hautawaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo frustrations zinaanzanga. When you look upon somebody na akusaidii. Wakati kuna jambo ambalo wewe unafikiria ili ndilo litanisaidia na unakosa kuangalia Mungu, hapo ndipo tunakutaka tumekuwa frustrated katika maisha yetu. But we need to come out of that. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia mstari wa 8. Inasema, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mikononi mwako. Sikiza what God did. Hello? Sikiza what God did to this king. Kuna siku alikuwa na vita na Walubi na hao Wakushi. Kuna siku alikuwa na vita na wao, na walikuwa na magari ya vita, walikuwa na nguvu mingi wakionekana. Na Pastor Mutua unaenda kuhubiri, si ndio? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisemee hapo, nimeisikia. Kuna siku walikuwa na vita na Wakushi. Kuna siku walikuwa na vita na hawa watu, na walikuwa na wapanda farasi, na walikuwa wengi, walikuwa na nguvu, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, Mungu alimuokoa. Haleluya. Hata kabla hujaambia Mungu nimelemewa, angalia ni wapi ambapo amekutoa. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako hiyo maneno. Mwambie mwenzako, mgeukie sasa, mwambie ili tuamshe wale ambao wamelala. Mwambie mwenzako hata kama umeona Mungu hajakuja, angalia ni mahali wapi amekutoa. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimeona nimeongea sana bila kuchangamsha. Na tuliambiwa tuwe tunachangamsha watu kwa shule. Mimi sio mhubiri wa Bible College. Haleluya. Angalia ni wapi Mungu alikutoa. Angalia hiyo maisha ambayo umeishi hata saa hii. Ni nini ambacho kimekulemaza saa hii ndiposa tumaini lako liondoke? Ni nini ambacho umeona na unalemewa na unasema ya kwamba haitawezekana? Wewe mtu ambaye unaniangalia, unaona kama maisha yako yamefika mwisho. Ni nini ambacho Mungu hakukufanyia pale mwanzo? Au kufa ukiwa mtoto, au kulemewa wakati ulikuwa shule, na hata saa hii bado unapumua na unasema Mungu ni kama ameniacha. Bwana asifiwe sana. No matter how it takes. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako kwa Kiingereza, no matter how it takes, God shall still come. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Mwambie tu Mungu atakuja. Simutikise kidogo, mwambie Mungu atakuja. Mwambie usipoteze tumaini lako. Haleluya. Ni vyema kuwa na tumaini kwa Mungu. Kuna jeshi kubwa ambayo inapigana na sisi, kuna wafalme wanapigana na sisi, lakini kwa sababu ya kutegemea Mungu lazima tutawashinda wale ambao wako kinyume na sisi, hata kama ni wangapi, tutawashinda kama macho yetu yatamtazama Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinaweza kututenganisha na upendo wa Mungu. Whether they are kings or principalities or rulers of darkness, they Not overcome you, because when we trust our God, He is always there for us. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba Mungu aliwaachilia kwa mikono yake. Mungu aliwaachilia. Kuna waadui ambao unawaona saa hii, lakini Mungu atawaachilia kwa mikono yako. Kuna watu ambao wamekulemaza saa hii, lakini bado Mungu atawaachilia kwa mikono yako katika jina la Yesu. Kuna shida ambayo iko saa hii, lakini bado Mungu ataitatua. Ni kwa sababu gani? Tunahitaji tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Just focus on God. Hallelujah. Mimi kuna siku ingine niliketi hapo nikaanza kuuliza Mungu maswali. Mimi naulizanga Mungu maswali. Hata sometimes namwambia mimi niko weak hapa. I'm very weak here. Here I'm very weak. I don't know what to do about this. But God comes. Bwana asifiwe sana. God comes. Na atakutumia wewe uje bariki maisha yangu. Wewe kaa hapo. Bwana asifiwe sana. Atakutumia wewe. Kama Elijah alilishwa na kunguru. Eh? Kunguru, ndege mweusi. Si ajabu kwamba alimulisha Elisha. Bwana asifiwe sana. Kama Elisha alilishwa na kunguru, in fact ndege mweusi hata apendeki, punda ni munyama haeleweki. Eh? Mungu anatumia vyombo dhaifu kuaibisha siri ambazo zinaonekana zikiwa na nguvu. It is you. Just look at it. Watch upon the Lord. Muangalie tu. Hata kama kuna kisirani kwako, just wait. Mwambie mwenzako just wait. Hata kama kuna kisirani, just wait. Usipoteze tumaini lako. Bwana Yesu asifiwe. Be powerful. When you are weak, be powerful. Hallelujah. Paulo anasema ya kwamba ni katika udhaifu wangu ninapata nguvu. Haleluya. Eh? Kuna mwimbaji aliimba zamani akasema mbinguni lazima nitaenda. Matuine na ngothie kana nĩgũkuruma kana ngũthiĩ magũrũ. Wale ambao hawajui Kiebrania, shauri yenu. Matuine na ngũthiĩ o ũrĩa gũkathiĩ no ngũthiĩ. Mwathani agocwo. Wale ambao hawajui Kiebrania, shauri yenu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Matuine no ngũthiĩ. Hata kama nitatumia njia gani, I must go. Kuwekwe barrier, I must go. Whether they like it or not, I must go. I know my God answers me and he will answer me. Bwana asifiwe sana. So don't worry. Mwambie mtu kuwa na tumaini jameni. Hata hilo jambo ambalo unaona kama limelemewa linakuja tu. Nimekaa hapa kila wakati nikitaka kuanzisha biashara, si ni nini kinatendeka, mambo inaniharibikia. Haijaharibika, God is watching. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayajafika mwisho. Hebu soma verse 9 inasema, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Hallelujah. So long as your heart is with God. Hallelujah. That's why I don't worry. And I'm a very good don't care. Bwana asifiwe sana. Daudi alilia siku moja, akalia, akalia, akalia. Akalia, akalia, akalia. Alafu mtoto akafa. Mtoto alikuwa mgonjwa. Daudi akalia, akajipaka majivu, akalia. Hata akakosa kula na kunywa. Siku moja ripoti ikaja, akaambiwa the child is dead. Kasema niletee sahani ya mchele na nyama.
Watu wakaja wakamuuliza, mbona unakula saa hii na amekufa? Akasema ameshaenda, sasa sinijitunze. Bwana Yesu asifiwe. Usiboeke. Even if things zinaonekana kama ni baya, ongererwa mshere. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama zinaonekana ni baya sana, we kula na ushibe. Afadhali siwe hata na nguvu ya mwili, uwe na nguvu ya mwili at least, hata kama utakutana na mkora pale atake kukuangusha uweze kumenyana. Leo ona ule waterekire umelemewa mpaka chakula unasikia ikiwa kwa mdomo ni maji. Mimi nilisema sitakosa kula kwa sababu ya stress. Nitakula asubuhi, nitakula jioni, hata nikipata saa 6 nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Eh? So don't worry. Wachana na ma-stress. Mwambie mwenzako acha ma-stress. Weka moyo wako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati unajitia nguvu, hata ikiharibika unasema I know my God is coming. I know my God is there. Mimi sijali. Kuna mambo mengine unakuwa don't care yake. Bwana asifiwe sana. Unakuwa don't care. Unakuwa don't care. Things will happen. Anasema macho yake ukimbia huku na huku duniani ili aonyeshe mwenye nguvu. Anaonyesha mwenye nguvu na njia gani? Atakapokuja kutekeleza lile ambalo unahitaji katika maisha yako. There is a day. Mwambie mtu there is a day when you have a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku hayo mambo ambayo unapitia yatakuwa ushuhuda kwako siku moja. One day there will be testimony. Utasimama kwa hii madhabahu useme siku moja Mungu alikuja na akanionekania na sasa nimeweza kusimama. Wacha kuogopa. Anasema ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao mioyo yao imemwelekea. Wewe ndiye unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umengoja siku moja, umengoja siku mbili, umengoja siku tatu, umeona ai tangaia liganĩirwo nĩ niĩ. Sasa unaanza kujipanga plan B. Plan B. Na sasa hiyo plan B ndio huwa inaharibu mambo. Hiyo plan B ndio inaharibu mambo. Mwambie mwenzako wachana na plan B. Bwana asifiwe sana. Macho yake yanakutazama ili ajionyeshe mwenye nguvu, ajionyeshe mwenye nguvu. Titherũ au no ukuma hapo utatoka tu. Nasikia huyo mtoto vile anahubiri, hapo tu utatoka, hapo utatoka. Mwambie mwenzako hapo utatoka, mwambie kwa sauti, hapo utatoka. Haleluya, eh? Hapo utatoka, wapende wasipende. Vita yetu sio ya mwili na nyama, ni kupigana na maroho. Hapo tutatoka, tunakombolewa. Kama alikomboa hasa, hata sisi atatukomboa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa katika Zaburi 33. Inasema mstari wa 15, he fashions their hearts individually. He considers all their works. He fashions their hearts individually. He fashions their hearts individually. Kila mtu anajua moyo wake, ameunda ama ametengeneza kila mtu moyo wake. Napoangalia moyo wa Pasa Simon, sio vile anavyoangalia moyo wa Alex. Mimi siwezi kuwa wewe na wewe hauwezi kuwa mimi. We are two different people. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima katika dunia hii tujue kubalance mambo kama Mungu. Lazima. He fashions our heart. Inasema nini kwa Kiswahili? Yeye aiumbaye mioyo yote wote Usifikiri kazi zao zote.
Niĩ ndĩ na wale ambao kidogo ni watatu.
Alafu hapo ndipo pako na key. He considers all their works.
Na ena handũ hake.
Kwa hivyo vile utaoperate sio vile mimi nitaoperate. But one thing that you need to know is that every work that we are doing itajaribiwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine tuliacha kwa sababu tumaini iliisha. Na kuna siku tutasimama mbele za Mungu kusimamisha kazi zetu ambazo tumefanya tukiwa duniani. Kuna mtu aliachana na maombi kwa sababu hayajibiwi. Kuna mtu ambaye aliacha kuja church
Ndũrĩ ũrengera kuhani.
masaa mazuri kwa sababu anaboeka. Hii kanisa inambo kwanza inambo. Bwana asifiwe sana. Eh? Kuna mtu aliacha kuja ushirika kwa sababu ako na shughuli mingi.
Huyu ni brother yangu. Akuhe ng'ombe ni yao.
Kuna mtu ambaye aombangi kwa sababu amechoka. Anaangalia kila mtu kazi yake.
Ĩyo nĩ lazima.
Na yako sio kama yangu, mimi nafanya yangu na wewe fanya yako. Bwana asifiwe sana. Eh? Wakorintho wa kwanza 3:13 inasema namna gani?
Mtoto wake.
Wakorintho wa kwanza, na hii mambo sitamaliza leo. Wacha niachane nayo. Wakorintho wa kwanza 3:13 inasema nini? Ni kuongea, si tunaongea. Kuna mtu aliacha kutoa kwa sababu hakuona akibarikiwa. I thank God kwa sababu ya wale ambao wamebeba maono ya baba yao. Wakorintho wa kwanza, nimesema Wakorintho wa kwanza ngapi? Mstari wa ngapi? Oh. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 13. Unasikiaje? Kuna mtu ambaye hataenda kurusendi hapa kwa sababu ako na tushughuli. Ati Kiandutu ni mbali. Oh. Ati oh. Hata saa hii wacha Kiandutu tukipanga pale. Hata hiyo Pastor Sam ametangaza hapa, kuna mtu atashinda kwa nyumba akiwatch TV, cartoon, Cocomelon. Kuna mtu atashinda tu hapo kwa Cocomelon. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu na ni ya namna gani.
Ũndũ ũrĩa ũkoragwo
Sikiza hapo, siku hiyo itadhihirishwa na kazi ya mtu itajaribiwa kwa moto, ionekane ni ya namna gani. Hebu niulizie mwenzako, wewe unaona yako ikijaribiwa kama itatoboa? Muulize, yako itatoboa? Mbona muongei hapo?
bara wale ambao
Unajua naongea kukosa tumaini. Why did the people stop working for God? Ni kwa nini watu waliacha kutumika kwa Mungu? Ni kwa nini wanatumika kwa mikono milegevu?
useme hii
Hebu enda Jeremiah 48 verse 10.
ile
Jeremiah 48 verse 10. Ni kwa nini wanatumika kwa mikono milegevu? Ni kwa nini hawasikii sauti? Kwanza huyo pastor siku hizi ananiboa.
ndĩrakũrana mũno lakini pakajuangi.
Siku hizi Reverend ni kutupigia makelele tu. Hata hiyo kanisa inamboa sana. Bwana asifiwe sana. I want you to wait on the cross. Nasema hivi, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ni mwathoma.
Wewe uko na kitu kifua juu.
Na afanye nini?
Sasa ni nani amelaani mtu hapo? Ni neighbor. Tunaona hata wengine wameshatoka nje wameenda, na bado ninahubiri. Inasema na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwanza hii ni kali, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Hii ni ya vita.
Akaidi
Mungu kwanza hapo anaongea juu ya maombi hapa, ni vita, watu wapigane, wamwage damu, wapigane kwa upanga.